Historia ya blockbuster franchise za Hollywood ni mfululizo wa matukio na mageuzi katika tasnia ya filamu yaliyobadilisha namna ya watu wanavyozitengeneza na kuzitazama sinema kubwa duniani.
Tukianza na filamu ya Jaws ya mwaka 1975
ya Steven Spielberg, ndiyo inachukuliwa kama blockbuster ya kwanza halisi.
Ni moja ya filamu
yenye bajeti kubwa, matangazo makubwa
na usambazaji mkubwa mno kuwahi kutokea. Ikifuatiwa na filamu ya Star Wars ya mwaka 1977 ambayo iliongozwa na mtaalamu George Lucas.
Ilipanua dhana hii kwa kuunda universe kubwa yenye bidhaa, toys na mfululizo wa sequels na prequels.
Sequel ikiwa na maana ni sehemu ya pili au inayofuata ya filamu, kitabu au mchezo inayochukua hadithi pale ilipoishia. Prequel ni hadithi inayokuja baadaye kutengenezwa, lakini inaeleza matukio yaliyotokea kabla ya hadithi ya awali.
Hii ndiyo chanzo cha franchise culture. Miaka ya 1980, yani kipindi hiki kiliitwa franchise explosion. Ndani ya kipindi hiki zilipatikana filamu kama Indiana Jones ya mwaka 1981 na Back to the Future ya mwaka 1985 zilitengeneza mfano wa adventure franchise. Batman ya mwaka 1989 ya Tim Burton ilionyesha jinsi superhero films zinavyoweza kuwa blockbuster kubwa. Ghostbusters, Terminator na Die Hard ziliongeza ladha ya action na sci-fi. Miaka ya 1990, kipindi hiki kilijulikana kama franchise za biashara. Studio zilianza kuelewa thamani ya intellectual property IP, na ndani ya kipindi hichi filamu kama Jurassic Park ya mwaka 1993 ilionyesha nguvu ya teknolojia ya CGI na merchandising. The Matrix ya mwaka 1999 ilileta mapinduzi ya sci-fi na visual effects. Pia Disney Renaissance, yani Lion King, Aladdin, Beauty and the Beast ilipandisha hadhi ya animation blockbusters. Miaka ya 2000, kipindi hiki kiliitwa franchise era, na ndani ya kipindi hichi filamu kama Harry Potter ya mwaka 2001 hadi 2011
zilijulikana kama
Fantasy Epics,
yaani hadithi kubwa za kufikirika.
Spider-Man ya mwaka 2002 na X-Men ya mwaka 2000 ziliweka msingi wa modern superhero era. Pirates of the Caribbean ya mwaka 2003 ilibadilisha wazo la theme park ride kuwa franchise kubwa. The Dark Knight Trilogy ya 2005 hadi 2012 ilihalalisha filamu za superhero kama sanaa ya juu na biashara kubwa. Miaka ya 2000, kipindi hichi kilijulikana kama Cinematic Universe Age. Mfano wa filamu za blockbuster katika miaka hii ni Marvel Cinematic Universe MCU, ambapo filamu kama Iron Man ya 2008 hadi Avengers Saga, mfano bora zaidi wa interconnected franchise. DC Extended Universe DCEU, filamu zilizokuwa kama jaribio la kushindana na MCU. Fast and Furious ikibadilishwa kutoka street racing kuwa global action saga. Frozen, Minions, Despicable Me, animation franchise zenye nguvu ya biashara ya toys. Yapi maoni yako kuhusu historia hii? Usisite.